Gilly Bonny Online TV.
Kwanza niwashukuru sana kwa ujio wenu, na pengine niwaambie hapa tupo kama waigizaji. Natumia neno hilo kwa sababu neno kuu kwetu ni wasanii. Eneo letu ni pana sana, ndio maana tunasema wasanii kwa sababu kuna waigizaji, kuna producers, kuna directors, kuna wote hao kwa pamoja tunakutanishwa na neno wasanii. Hoja ya msingi hapa ni sauti ya mama, kauli ya mama, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo imetufikia kwa namna ya kipekee sana. Tukasema hili haliwezi kupita hivi hivi. Tumelisikia, tuna nia nalo. Hapa zipo taasisi mbalimbali, wapo waigizaji, madirekta, lakini mama zetu ambao nao wengine wana makundi mbalimbali ambao wanaongoza, lakini zipo taasisi pia hapa ikiwemo taasisi ya Mama Ongea na Wanao iko hapa pia kuonyesha ule umoja wetu wa namna ambavyo wote kwa pamoja tukiamua kutoa sauti moja, basi tunaitoa sauti ambayo inamaanisha familia nzima ya wasanii. Kwa hiyo hoja hii mahususi inakuja kwa ajili yetu kuweza kusema asante mama, asante Mama Samia. Tunasema asante Mama Samia kwa maana pana sana. Mama hakuanza nasi leo. Mama ametia nia kubwa sana kwetu wasanii kuona kwamba kwa namna ya kipekee siku moja anatuona tumekuwa na mafanikio makubwa ya kiuchumi binafsi, lakini pia na kuiendeleza nchi yetu kiuchumi, kwa sababu kimsingi kama sisi tutakuwa na uchumi bora, maana yake familia zetu, lakini pia miradi mbalimbali ambayo tutaianzisha itajenga uchumi imara wa nchi yetu. Kwa sababu hiyo mama aliintroduce mikopo, wote ni mashuhuda. Tumeshuhudia mikopo ikitolewa kwa wasanii wote, zaidi ya bilioni 2.5 zimetoka, na baadaye hata tulipokuja kuunganishwa na mabenki zimetoka zaidi ya bilioni 5 sasa, ambazo zimeenda kufanya kazi mbalimbali za wasanii. Hili ni jibu kuwa jamii hii imeenziwa kipekee sana na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Haiwezi kupita hivi hivi tu, hatuwezi kukaa kimya. Lakini kauli yake ya juzi tarehe 25 mwezi wa 5 pale Mlimani City imemaliza yote. Imethibitisha dhamira yake ya dhati ya kuona kwamba jamii hii au familia hii inakaa kwenye mikono yake muda wote. Kauli yake pale ni kuwa ataanza kutembea na wasanii kwenye delegation yake, watakuwa ni miongoni mwa wafaidika. Kwa lugha ya awali amesema ataanza na waigizaji, na ndio maana mimi niko hapa kama mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Tanzania nikiwakilisha jamii hiyo, lakini pia kama nilivyotangulia kusema familia hii ni kubwa mno na tuna mataasisi ya kutosha ndani yetu. Hivyo wote tumekutana hapa ili mama asikie shukrani yetu, lakini ajue kwamba hakulitupa neno lake. Limeenda kwa watu ambao wana shukurani, lakini kwa watu ambao wana imani walitarajia ipo siku yao mikononi mwake. Kwetu huwa tunamtambua kama mwigizaji namba 1 Tanzania. Mwigizaji namba 1 Tanzania. Filamu yake ya Tanzania The Royal Tour imethibitisha namna ambavyo biashara ya filamu inaweza kuleta mafanikio makubwa kwenye nchi, na ndio maana mnaweza kuona sasa hivi hata Wizara ya Utalii na Maliasili wanajivunia uwepo wa filamu ile, kwa sababu wizara hiyo imeweza kupiki kwenye kuleta mafanikio makubwa ya kiuchumi kwenye nchi yetu. Hii ni kazi ya mama. Mama amefanya kazi hiyo moja, na sasa amekuja kuzindua filamu nyingine pia ya Amazing Tanzania. Inatosha kuonyesha kwamba filamu ni njia kubwa ambayo hata mama anaposema nitaanza na waigizaji, anamaanisha anaanza na familia yake. Hii ni familia yake, na tumhakikishie mama hii ni familia kubwa mno na ametutendea haki. Ninyi wenzetu wanahabari ni mashahidi. Kwa mfano, chama hiki kiko mikoa 24 nchi nzima, kuanzia ngazi ya wilaya. Ukija kwenye namba yetu sisi hatupungui watu 200,000 300,000 kwa sasa. Hao ni wanachama tu, walio hai na wasio hai kwenye wanachama wa chama. Hii ni jibu kuwa kuna familia kubwa, Leo hii imetiwa faraja kubwa na Mheshimiwa Rais na wako tayari. Tumhakikishie mama kwamba tupo tayari waigizaji kuona hata wawili tu akiwachukua, sisi wote tumeridhika. Akiwachukua watatu, sisi tumeridhika. Hapa hatusampo nani aende au nani asiende. Sisi tulikuwa tunasubiri kauli yake tu. Tukiona mwenzetu hata mmoja yuko kwenye delegation, ni hadhi na heshima kubwa. Tunamwambia yeye na wasaidizi wake wasiwe na shaka yoyote. Yoyote atakayeinuliwa kati yetu, sisi tumeridhika na tuna imani anakwenda kutuandalia mazingira sahihi, anakwenda kutuanzishia mahusiano bora na mema, na matokeo yake ni mafanikio yetu sote kwa pamoja. Kwa hiyo tuseme hilo, kwenye hilo anajua jamii yetu ni kubwa, na ninyi wanahabari mnatujua, na tuwaombe na ninyi muwe mabalozi wazuri hata pale mnapoenda kuwahoji wenzetu wengine, tusipeleke hili jambo negative, kwa sababu mwisho wa siku lisije likaleta impact ambayo au effect ambayo hatukuitarajia sote. Tunasema hapa mama ajue yoyote atakayechaguliwa kwenye safari zake, sisi tumeridhia. Mimi ndio mwenyekiti wa chama cha waigizaji, nimeridhia. Maana yake nawakilisha familia hiyo kubwa, kwa hiyo hatuna shaka na yeyote. Kwa hiyo zisije zikazuka rumors zingine kaonekana mtu fulani yule hayupo kwenye chama, hayupo kwa, hapana. Sisi ni familia moja na ninyi mmekuwa na sisi kwa miaka yote, mnatujua namna ambavyo tunashikamana. Ukimuuliza huyu habari za huyu anakupa bila wasiwasi wote. Kwa hiyo ndugu wanahabari, nilitaka niwajuze hilo kwamba tumeipokea kwa namna ya kipekee kauli ya mama, tumeiona nia yake mama yetu juu yetu, na sisi tunaridhiana naye kwa kila hatua na hatuna shaka yoyote juu ya yale mazuri anayotukusudia, na tunategemea sasa ama baada ya mwaka huu, mwaka ujao, ajue sauti yetu ni hii moja. Yeye ni mwenzetu, tunataka atambue hili. Yeye ndiye mwigizaji namba moja, sisi tuko pamoja na yeye, sio tuko nyuma yake, tupo pamoja na yeye. Yani mstari huu aliokaa na sisi tumekaa naye. Ajue kabisa tunapokwenda 2025 sisi tunakwenda naye, tuna faida naye, tumefaidika naye na tunaendelea kufaidika naye. Na tunamshukuru kwa namna alivyoiunda wizara yetu, ameiunda kipekee sana, na namna ambavyo amemweka mwenzetu, msanii mwenzetu pale Hamisi Mwinjuma Mwana FA, ni kwa namna ya kipekee sana. Tunamhakikishia Mheshimiwa Rais tumewekewa mtu sahihi sana. Mwana FA anatupa ushirikiano uliopitiliza. Tunathubutu kusema uliopitiliza kwa sababu kwa hadhi yake angeweza kuwa anasema simu zenu atapokea msaidizi wangu, lakini Mwana FA mpigie wakati huo huo atapokea na atakupa solution ya kile unachomueleza. Kwa eneo letu hili na Mheshimiwa Damas Ndumbaro, kwa kweli mwalimu wenyewe wanamuita mwalimu, mwalimu yule ni wa kipekee mno. Yaani tunajivunia kuwa na aina ile ya waziri, mtu ambaye anajua namna gani jamii anayoiongoza iende kwa pamoja. Anatupa ushirikiano mzuri, na juzi tulikuwa naye bungeni, tuliona namna ambavyo anatujali na namna ambavyo bajeti yetu imeweza kupita kwa 100%. Ni jibu kuwa wizara ile ina viongozi sahihi na mawaziri sahihi ambao wanatoa ushirikiano thabiti kwa nyanja zote wanazoziongoza nyuma yao. Nipende kusema sasa hivi kwamba tuko tayari wasanii na waigizaji wote kushirikiana na Mheshimiwa Rais wetu kufanya hili na lile ambalo wanaona kwa wakati huu linatufaa, lakini pia tumhakikishie kwamba hatutarudi nyuma kumpa ushirikiano wa aina yoyote anayoitaka. Na sisi kama jamii ya wasanii tunasema tumefurahishwa naye, tunaishi naye na tutaishi naye na tutatenda yale yote anayoyaona yeye kwamba akishirikiana na sisi yataleta faida kubwa kwa nchi yetu na Watanzania wote. Nipende kuwashukuru kwa nafasi yangu. Nimemaliza hilo, isipokuwa nipo hapa na wanafamilia wengine ambao na wao watakuwa na mawili matatu. Nitaanza na Bwana Jimmy Mafufu ambaye kimsingi yeye ni msemaji wa chama cha waigizaji, lakini pia ni producer mkubwa. Kama nilivyowaambia hapa tumekutana wasanii, kwa hiyo baada ya yeye tuna mama zetu pia wapo hapa, lakini vijana wenzetu kina Chuchu Hans wapo hapa, lakini wazee wetu pia wapo hapa. Kwa hiyo hii ni familia kubwa kama tulivyowaambia wasanii, ndio maana mnaona hata wanamuziki tuko nao hapa. Charles Baba yuko hapa kuipokea kauli hii, kwa sababu wote tunatambua waliotangulia hapa mbele sasa ni waigizaji, lakini baadaye kidogo mama atasema naongozana na watu wa dance, naongozana na watu wa singeli, naongozana na watu wa Bongo Flava. Hivi vyote vitafuata, kwa sababu hii ndio dhamira sasa ya rais wetu kuona namna gani eneo hili litafikia malengo makubwa. Nipende kumpisha Bwana Jimmy Mafufu, ama baada ya hapo Chuchu Hans ujiandae.
Ama baada ya Chuchu, mama yetu Mama Natasha ujiandae. Mama yangu namuona hapa pia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.